Mimi naitwa Esther Stefan, ni mzaliwa wa Biharamulo, nimeolewa Kibondo. Nilikuja kutembea kwa baba mdogo wangu. Nilivyokuja hapa kutembea, nimekuja hapa amenikaribisha kwa amani. Nikawa nisielewi chochote maana tukikaa hapa tunacheka vizuri. Aya, jana hapo mchana tumekaa vizuri, nimepika chakula, tumekula vizuri. Imefika baadaye mimi nikawa nimetoka, nikawa nimeenda kutembea kwa ndugu. Nimerudi saa 1 nikafika natenga maji ya ugali, tumepika tumekula, nikaenda wapi kulala. Nimeenda kulala na mtoto wangu. Asubuhi, maana waga nakuja asubuhi, asubuhi nimefika. Nikafika tu nikachungulia naangalia damu. Nasukuma mlango, mlango hausukumiki. Naita mama mdogo, mama mdogo haitiki. Naita baba mdogo, baba mdogo haitiki. Nikasema hapa cha kufanya hapa hamna mtu. Nikakimbia mpaka kwa balozi. Balozi nilikuwa namfahamu. Nimekimbia kwa balozi nikafika nikamuelezea. Balozi tumekuja naye. Balozi alivyofika hapa, na yeye amefika hapo mlangoni anaangalia damu, hilo tukio. Akawa amepigia wapi? Kwanza akawa amewapigia polisi. Polisi wakawa wamefika. Wamefika kwa wamefungua huo mlango. Huo mlango walivyofungua nakuta chungulia baba mdogo amejininginiza, mama mdogo yuko chumbani lakini damu zimetapakaa pote. Basi mimi nikawa nimetoka, nikawa nimeenda kukaa wapi pembeni. Wamefanya hapo wakaangalia, gari likaja, mama mdogo wamemchukua akambeba kwenye godoro, wamempeleka hospitali. Na mimi hapo wakawa wameniita, nimetoa hapo maelezo kama nilivyokuta. Baadaye ndio na baba mdogo wamesema wamempeleka polisi mpaka ndugu watapofika tuwapigie simu.
Tukio hili nimelipokea saa 2 asubuhi baada ya kutoka kibaruani. Amefika mtoto wa hapa anaitwa Esther Stefano na kuniambia, balozi, kwetu hapa kuna shida. Nimejaribu kuwapigia hodi wazazi lakini hawafungui, naomba twende. Niliamka kufika hapa nikauza mlango uko wapi? Mlango nilipougusa kidogo mlango ukawa umebaki wazi. Baada ya mlango kuona wazi, ndio nikaona huyu bwana Martine John alikuwa amejininginiza juu ya kamba na chini pakawa pametapakaa damu. Baada ya kuona tukio hilo, nilichukua jukumu la kukimbia kwa afisa mtendaji, nikamweleza na nilipokufika, na mwisho ndio tukatoa taarifa kwa polisi na polisi wakafika, matukio yameshuhudia na maiti imepelekwa na mgonjwa tayari amefikishwa hospitali.
Kwa majina naitwa Benjamin Musa, ni mjumbe wa nyumba 10 katika eneo hili. Huyu hapa ni jirani yangu. Kwa leo hii asubuhi kulipopambazuka, nimetoka ili nielekee katika majukumu. Sasa natoka tu nje ya geti yangu nikawa nimemwona balozi wa eneo husika, mara mimi ni mjumbe, balozi wa eneo husika naye anakuja nyumbani kwangu. Basi tukaonana pale, akaniambia kwamba njoo twende hapa jirani, kuna tukio. Tukatoka tukaja, kufika hapa bana, nahitaji amfunguze huyu bwana hapo ndani kuangalia kwamba kuna nini, maana kuna mwenyeji amemuita kwamba hapa kuna tukio. Sasa tuliposukuma ule mlango tukakumbana na damu pale mlangoni, zilikuwa zimetupa hofu. Sasa tunatazama upande wa chumbani, mlango ambao ulikuwa umeegeshwa kidogo, tukaona damu ni nyingi sana. Baadaye tukaona mkono unainuka pale kitandani, tukaona kwamba kuna mtu, tukamwendea pale. Tulipomwendea tukaona ni mwenyeji ambaye ni mama wa familia. Basi tulipomuita hakutamka, ila akainua mkono. Alipoinua mkono akatuonyesha na jeraha shingoni. Sasa tunafunua namna hii kuliangalia ile jeraha vizuri, tukaliona lile jeraha lakini na majeraha mengine kwenye mikono. Yaani kama kwamba katika ugomvi inaonekana kama alikuwa anajihami kuzuia kupigwa. Kwa amechano chano kwenye mikono, sehemu za mikono, pamoja na jeraha lingine ambalo inaonekana labda kama ni kisu au kitu chenye ncha kali eneo la hapa shingoni. Basi baada ya pale tukachukua jukumu la kutafuta polisi waje haraka kwa ajili ya kumwahisha mgonjwa ili akapate huduma. Ndio hivyo. Na baada hapo sasa tunatoka ili tuje nje, ndio tukauona mwili wa marehemu huko kwenye kenchi umening'inia pale, lakini alikuwa amejinyonga. Tunaona kama ni nguo, maana tulikuwa tuna haraka sana kwa ajili ya kutaka kupata huduma Ya yule mgonjwa. Sasa hatukuangalia kiumakini sana, ila inaonekana kama alikuwa ametumia nguo.
Kwa tukio ambalo lililotokea, mtu na mume wake kukatana mapanga na mume wake kujinyonga. Tulifika pale baada ya kusikia watu wanasema kwamba kuna tukio, kuna watu wamejinyonga. Tukawa tumefika pale, tukaingia ndani, tukamwangalia yule mmoja alikuwa bado hajafa. Nikafika nikamuita jina Justina, kama ameniangalia, baadaye akawa ameninyoshea mkono. Tukatoka nje tukaambia kwamba huyu dada bado hajafa. Ndio akawa amemchukua na kumpeleka hospitalini. Ndio mpaka sasa hivi bado tunaendelea naye hapa kwa ajili ya kupata matibabu.
Jina langu naitwa Anastasia Paulo. Binti yangu miaka hizo malizako walikuwa malizana huyu mwanaume miaka 10. Walishawahi kugombana, wakawa wamekuja nyumbani, nikamuita mkulima akaja, nikawasuluhisha, wakasema yameisha, wakarudi nyumbani. Sasa ndio kufikia jana muda wa saa 4 napigiwa simu kwamba binti yako amechoma kisu na mkono wako amejinyonga.
Walivyokuwa wamegombana, labda ni mwaka huo au ni miaka mingi iliyopita?
Ilikuwa mwezi wa 7.
Akakaa nyumbani kwa muda gani?
Alikaa muda wa wiki 2.
Akarudi. Na ule mgogoro wa mwanzo ulikuwa ni nini shida?
Mgogoro wa kwanza. Mgogoro wa kwanza yeye anaambiwa kwamba anapoenda yeye ni mwimbaji wa kwaya, anapoenda kule haendi kwenye kwaya, anaenda kwa nini? Kwa wanaume. Ndio alinielezea hivyo.
Mnamo tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2023 tulipokea mwanamke mwenye umri wa miaka 34 mkazi wa Geita mida ya saa 5 asubuhi hapa katika idara ya dharura. Alikuwa na majeraha mbalimbali kwenye mwili, kwenye mikono, kwenye shingo pamoja na mabegani. Haya majeraha yanaonyesha kwamba ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa na ncha kali, ambayo mojawapo ilikuwa ni jeraha kubwa ambayo ilipata kwenye eneo la shingoni ambayo ilikuwa limekata sehemu fulani ya koromeo. Lakini mpaka sasa majeruhi anaendelea vizuri baada ya kupata matibabu ndani ya hospitali. Kwa hiyo yupo kwenye wodi ya kina mama ya wanawake, upasuaji, akiwa anaendelea na matibabu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.